Inawezekana pengine hali ya PROFESOR JAY inaendelea kuimarika zaidi na kuwa vizuri, na hii ni kutokana na hiki ambacho mkewe amekiandika kwenye peji yake ya Instagram. Ameweka picha hii ya pamoja na kuandika tu kwamba tough times never last but tough people do, God is our strength, akimaanisha kwamba vipindi vigumu huwa havidumu, lakini watu walio imara ama wagumu huwa wanadumu. Mungu ndiye nguvu yetu, this too shall pass. So baada ya kuandika hivyo, nimeona kuna comments za mtu kama Aunty Ezekiel ameweka emoji ya kopa hapa, Jokate Mwegelo ameweka emoji za kopa pia, Wopa ameandika my way. Nimeona comment ya Gerson Msigwa ameandika let's keep praying shemeji, be strong, tupo pamoja, Mwanalizombe atakuwa poa in the name of Jesus. Nimeona pia comment ya Aristote, Faiza Wabogojo, kuna Nana Dolls, Roma ameandika in God we trust Gile, DJ Choka ameandika Mungu ni mwema, Msigarabi pia kuna Zola hapa na wengineo wengi sana ambao wameendelea kuweka comments hapa za kumwombea tu Profesa aweze kurejea kwenye hali yake ya kawaida ya kiafya na afanye majukumu mengine ambayo amekuwa akiyafanya kama alivyokuwa safi kabisa kabla ya kuanza kuumwa. So kwa hiki ambacho amekiandika hapa, nadhani pengine ni ishara, na wengi wamekuwa wakitafsiri hivyo kwamba ishara ya kuwa labda mambo sasa hivi yanazidi kuwa mazuri zaidi baada ya kuspendi muda mwingi sana hospitali, na hivi karibuni hakukuwa na taarifa yoyote ile kuhusiana na hali yake, na familia iliomba usiri ama iliomba kidogo privacy kwenye jambo hili linalohusu afya ya PROFESOR JAY. Muhimu na kubwa ni kuendelea kumwombea kwamba aweze kupona haraka ili arejee kwenye majukumu yake. Familia pia, muziki, watu tumemiss kiukweli Profesa. Kwa hiyo tunaamini Mungu atafanya njia na Profesa atarudi akiwa imara kama alivyokuwa zamani.